Akili.
Fresh fresh.
Bwana, mtu elezee kidogo mechi vile ambavyo imekuwa kama shabiki wa timu ya Yanga.
Mechi ya leo ilikuwa ni mechi nzuri, ni mechi ya kutoa taswira ya mechi zilizobaki mpaka tarehe 18. Ni mechi ya kutoa miundombinu ya kuchukua ubingwa. Umenielewa? Kwa maana hiyo sasa, hii mechi ya leo ni mechi ya kutuma salamu upande wa pili. Umenielewa? Sisi kama mashabiki wa Yanga tunapokuwa na jambo letu huwa hatufeli, na tutahakikisha kumdhibiti mtu yeyote ambaye atajitokeza kinyume na sisi, na hatutamvumilia mtu yeyote atakayejitokeza. Nia yetu ni kuchukua ubingwa. Hivyo kwa maana hiyo ni lazima tuilinde klabu yetu kwa namna yoyote ile, ili kila mechi inayokuja tuweze kuchukua ushindi na kuweza kuchukua ubingwa. Labda tu niseme tarehe 18 tunakutana na maadui zetu ambao sio maadui labda kimaisha, hapana, ni maadui kimchezo, ni maadui zetu, umeelewa? Kwa maana hiyo sisi niwaambie tu tuna allergy na kila rangi nyekundu, na ndio maana tumewatafuna hao watoto kwa sababu wana rangi nyekundu, umenielewa? Hivyo basi ni salamu, na yeyote anayekuja mbele yetu sisi tunampiga vizuri. Mimi binafsi nasema kuanzia sasa hakuna mechi ambayo itanisumbua mimi kuanzia mechi ya leo mpaka tarehe 18. Mechi yoyote nitakayokutana nayo nakula tu baba, kama biriani tu. Wao si wanatupikia mara sijui sambusa, mara kababu, mara sijui nyama, minyama nyama. Sisi ndo tunakula, wao ni wahudumu wetu, watupikie pikie freshi, tunakula. Na leo nimewashona mdomo wale wenye kurendenda. Unajua mwanamke akishakuwa mjamzito anaongea sana, wanaongea sana wajawazito, wanawake wajawazito wanaongea sana. Kwa hiyo tuwavumilie tu, ni wajawazito, tuwavumilie tu. Tumeshawatia mimba kwanza tulipowaleta kina Tonombe, kina Kalinyo, tulitikisa nchi, ndio maana wanaumia hivyo, ndio maana waongeongee sana. Na wanayanga tuwavumilie hawa watoto wetu hawa. Lakini kuna mambo ambayo sometimes hayatufurahishi, tunapowadonyoa kidogo wanakimbilia kwa mama kuongea, mama nimepigwa, wanarendenda sana, mama, nimepigwa, nimepigwa. Ni sawa, sisi ni wakubwa zao of course, unaelewa sijui. Yanga ni timu kubwa, ni timu ambayo inatakiwa kupewa heshima duniani. Kama Barcelona wanatuheshimu, itakuwaje hao wapumbavu hawa wakizingua? Ndio maana tunawadonyoa kidogo, umenielewa? Barcelona wenyewe, La Liga wenyewe wanatuheshimu sisi. Na sisi kwenye historia ya nchi, wakati tunapambana kuchukua uhuru, Yanga litia mkono wake pale, hakuna timu yoyote iliwahi kufanya hivyo. Kwa hiyo sisi wana Yanga ndo timu kubwa hapa nchini na duniani kote. Kama unabisha, kamuulize Messi anaifahamu klabu ya Yanga, kamuulize Ronaldinho wa enzi hizo anaifahamu Yanga, kamuulize Ronaldo anafahamu, kamuulize Mane anaifahamu klabu yetu, umenielewa? Kwa hiyo niwapongeze sana wachezaji wetu, niwapongeze sana wana Yanga wanaojitokeza. Sisi kwa mechi ya kamoja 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 tunazalisha vitoto vingi, kimoja tu kinazalisha vitoto vingi, na ndio maana unaona wanayanga kwenye mechi za moja moja wanamiminika sana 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 sana, lakini wao buku tatu tatu, buku tatu tatu haujai, yani hawafiki hata 300. Buku tatu tatu hawafiki hata 300. Sisi 10,000 10,000, 5,000 5,000, umeona balaa lake, tunajaa. Kwa hiyo sisi wanayanga ndo tuna mioyo ya kupenda klabu yetu. Wao waombe Mungu, ni washauri viongozi wao wajitahidi sana, watumie sana pesa wawezavyo, wasije wakafungwa au kudraw mechi nyingine. Watapigana pale ngumi kabisa brother, watapigana pale. Kuna huyu Mwarabu fulani huyu anayewaaminisha upumbavu upumbavu, watampiga yule, watampiga yule. Nakwambia bro, watampiga. Na nyinyi waandishi wa habari mfikishieni ushauri wangu kwamba nimewashauri ikiwezekana watumie wawezavyo, watumie pesa iwezekanavyo, ili wasije wakafungwa. Lile jengo lile watalichoma moto, watakimbiana pale, watakimbiana wale. Hawana uvumilivu, hawana uvumilivu, litawatoka jambo pale. Na kitu kingine niseme kwamba tarehe 18 wale wazee, naomba serikali iwaandikie barua TFF, TFF itume barua klabu ya Simba kwamba kila mchezaji wao wamvishe Pampers tarehe 18. Watajinyea pale uwanjani, watajinyea pale brother. Na kuepuka aibu ni lazima wavishwe Pampers. Wakivishwa Pampers ndo waje uwanjani, na kweli watafanya hivyo. Ndo maana hatutaona kinyesi cha mtu mzima pale.
Na wasipofanya hivyo basi wataaibika. Wataaibika. Na mimi leo nina operation, kesho nasafiri kwenda nyumbani kwetu na kwenda kuchukua ushindi wangu wa tarehe 18 na wapiga. Bro, na kuahidi mimi mwenyewe binafsi naingia front. Sijawahi kuingia front nikafeli. Na wapiga. Na wapiga afu watakimbiana. Kwanza ningeomba kwa hawa TFF wafute. Hawa sio timu. Umenielewa bro? Hawa sio timu. Ni tu vimejikusanya eti navyo vinaitwa Simba. Samahani. Umenielewa bwana? Kwa hiyo wajitahidi sana kuwa watu wenye fair.